Moses Kuria hapo kesho anatarajiwa kuandaa hafla ya kutoa shukrani katika uwanja wa Thika, kaunti ya Kiambu, kufuatia uponyaji wake. Kuria, ambaye amekuwa akipokea matibabu nchini Dubai kwa miezi sasa, amewaalika viongozi mbalimbali wa kisiasa katika hafla hiyo. Kinara huyo wa chama cha Kazi anatarajiwa kuweka wazi msimamo wake wa siasa hapo kesho. Mbunge huyo wa Gatundu vilevile anatarajiwa kuzuru maeneo ya Githurai, Juja na Ruiru.
Stadium. If you look around, you can see everything is already set and ready to go. So all we are waiting for is tomorrow. In terms of any other logistics, we've already worked on that. Our team has worked tirelessly through the week to make sure we've put everything together. And so today is just warm up and being happy. You know, the way you just prepare for a party. So for us today, it's just that day we relax and wait for tomorrow.
Tunamtarajia mheshimiwa kufika airport JKIA saa 12 asubuhi, kisha atakuwa na msafara na sababu atakuja akisalimia watu kwa barabara, kuna stopovers kadhaa, atasimama vituo tofauti tofauti. Tunamtarajia atafika kwa kiwanja saa kama saa 5 hapo, then kutoka, ikifika saa 6 hapo saa 7 tuanze mass. Then tunatarajia watu kama 10,000 juu watu wako na furaha sana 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 kumpokea Mheshimiwa Moses Kuria kesho. Kuna wenye wanatoka Nandi, kuna wenye wanatoka Nyeri, Nakuru, Mombasa, Luo, Nyanza, so tuko na watu kutoka maeneo kona zote za nchi.
Vile Moses Kuria amepona ni kama wamepelekana sambamba na vile nchi ilidhoofika mwaka wa 2020, 21, 2021 na tukakosa matumaini kwa sababu ya
Tuelekee kwingine.